Baba Askofu Mhashamu Stefano Lameck Musomba, askofu wa jimbo la Bagamoyo, Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa mapadri mlioko mbele yetu, watawa na ndugu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi kweli tumeuona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambapo tumeweza kupata sakramenti hii ya kipaimara kwa watoto wetu hawa, lakini tukitumia nafasi hii pia kumkaribisha Baba Askofu wetu. Tumetamani jambo hili kwa muda mrefu na hatimaye limekuwa. Lakini kipekee zaidi ni kwamba tusisahau leo ni siku ya somo wa parokia wetu. Hayatoshi, hayatoshi hayo makofi jamani. Parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria Bagamoyo. Hilo ni jina kubwa, tushangilie tena. Si hilo tu, tumeongezwa cheo kwamba ni parokia Parokia, mbona mnasema kwa wasiwasi? Sema kwa sauti, parokia kuu ya jimbo la Bagamoyo. Hicho ni cheo, usikionee aibu. Basi nichukue tena nafasi hii kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa kuitikia wito wetu, kumwalika kushiriki nasi, lakini pia kwa tendo hili kubwa la utoaji wa sakramenti ya kipaimara. Kwa hayo ambayo nimeeleza, basi siku yetu itaendelea baada ya hapa kwa tafrija fupi itakayofanyika kwenye ukumbi wetu wa nje hapo kwenye viwanja vyetu vya parokia. Mara baada ya kutoka hapa, Baba Askofu atakuwa na picha ya pamoja na watoto wetu pale nje. Pengine na wazazi wanaweza wakasogea sogea hapo na wale wasimamizi. Lakini mara baada ya hapo tutaelekea katika viwanja vyetu vya parokia kwa ajili ya hafla fupi ya kuhitimisha siku yetu hii ya leo. Kutakuwa na ufunguzi wa hafla hiyo itakayofanywa na Baba Paroko, kutafuatiwa na burudani kutoka kwa kwaya zetu mbili za Moyo Safi wa Bikira Maria pamoja na Roho Mtakatifu. Lakini tutapata neno kutoka kwa mwenyekiti wa parokia, tutakuwa na burudani kutoka kwa Utoto Mtakatifu, na baada ya hapo tutakuwa na utoaji wa zawadi kutoka makundi mbalimbali kwa Baba Askofu. Tutapata neno kutoka kwa Baba Paroko ambaye baada ya hapo atamkaribisha Baba Askofu kuweza kuzungumza na sisi. Kutakuwa na keki na shampeni kama kawaida, na baada ya hapo neno la shukrani, na tutapata chakula cha pamoja. Hivyo wote tunaalikwa kuendelea na ratiba hii mara tunapotoka mahali hapa. Tusaidiane tuweze kuokoa muda pia, ili tuweze kukamilisha siku yetu hii kwa furaha na amani. Baba, karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana.